Bwana, vipi ushindi ambao Azam ameupata, lakini kile ambacho Feisal alikifanya na furaha yake baada ya dakika 90. Vipi ndugu yangu, mambo vipi?
Safi, nashukuru alhamdulillah. Alafu kwanza nipate kusema nina furaha sana, na tunasema kwamba Yanga bila majini inawezekana, sababu siku ya Ramadhani majini yote yamefungiwa. Ile ndo mpira halisi wa Yanga wa jana mleuona, yaani ule ndo mpira halisi wa nini wa Young Africa. Alafu nikwambie kitu kimoja, jana mimi niliweka ahadi na nikawaambia kabla mechi kuanza, nikawaambia kabisa kwamba leo Yanga anakufa chuma hizi na Feisal Feitoto atafunga goli moja. Watu wakawa nini, hawanielewi. Lakini jana baada ya gemu watu wamenielewa, na leo nawaambia tena. Nilitabiri jana nikawaambia Feisal atafunga goli moja na lazima Yanga afe chuma mbili, kwa sababu unajua hii Ramadhani Yanga kidogo vile vibwengo vyote vime nini vimepigwa kwa nini kufuli. Hapa ataonyesha mpira wao leo. Sasa wale wachezaji sio kama wameumia, wale wamejivunja. Hamna mchezaji hata mmoja aliyeumia pale. Kesho kutwa tu utawakuta kwenye nini, kwenye game. Wale wamejivunja, wameona kabisa game hii nini hatuchomoki. Alafu ni
Pacome hakumia.
wamejivunja bwana. Mchezaji wa kuumia atoka chechemea, time ya pili arudi kabisa, atembea yuko vizuri. Watu wakasema amejivunja, ameumia au amejivunja. Aliumia ni Khalid Aucho huko, kafanya operation hapo sasa. Lakini nikwambie kitu kimoja, Feisal Salum kabla kuja uwanjani, niwape siri, alimpigia bi mkubwa simu akamwambia, bi mkubwa, vipi, nipe baraka zako. Bi mkubwa akamwambiaje, mwanangu, mimi nakuombea leo ule udhalili wote wale kuletea na zile kashfa na zile mabaya yote walikuambia, leo utadhihirisha, leo utafunga tu mwanangu. Na kweli Feisal Salum kafunga bango, kampelekea tu dedicated tu kwa mama yake kule, goli moja zuri safi, alafu goli la kuaibisha, alafu goli, alafu yule ambaye alikuwa anawaumiza watu leo hii anawaumiza wao, Feisal Salum, alafu akawaonyesha hivi, naombeni msamaha, sema mkanipiga majuju, maana huu Ramadhani madudu amefungiwa. Kwa hiyo mimi naomba msamaha wote mashabiki, na kaonyesha uungwana, big up. Nimependa kila alichokifanya mashabiki wa Yanga. Feisal ana matatizo na nyinyi tu, lakini mlimuona nini leo hii Azamu amempata, mmeona hiyo raha yao kwamba kawakanda goli mbili hapo.
Anafunga bao, anakwenda kwenye kunyoosha mkono katika benchi la viongozi wa Yanga na kuomba msamaha, yani alama ya kuomba msamaha ile. Wapo ambao wanaeleza kwamba wameitafsiri kwamba Feisal bado ana mapenzi na Yanga kwa sababu ameishika moyo lakini pia akaonyesha ishara ya kuomba msamaha, wanakuambia kwamba ana mapenzi bado na Yanga, hivyo kauli yake ni ile ile kama ambavyo alisema, akiondoka injinia mimi narudi Yanga. Ni kile.
Kwani Yanga, kwani yeye Feisal alipoondoka pale alisema kwamba mimi nina chuki na Yanga? Mchezaji yoyote, sio kwa Feisal, hata mchezaji wa nje akiondoka timu yoyote akiwafunga lazima ataomba msamaha, kama alivyofanya Declan Rice alivyowafunga West Ham, aliomba msamaha na kama kawaida wakamsamehe. Lakini kwa Feisal Salum amekifanya hicho hicho, amewafunga akawataka radhi, hiyo ni kawaida. Kwa hiyo kwa Feisal sio kama labda na mapenzi nini, mapenzi anayo ni kwa sababu yeye ni mchezaji alichezea pale, walimlea. Kwa hiyo kwangu mimi haikuleta tatizo lolote, na akaomba msamaha pale kwa kuwanyosha, kwa sababu alijua pointi tatu hizi nimezichukua na Yanga atachukia, ndio maana akaomba msamaha kwamba mtanisamehe, lakini pointi tatu twazitaka leo.
Inaonekana kama Feisal alikuwa na hasira sana, aliwapania sana Yanga siku akiwafunga afanye vile ambavyo amefanya.
Ndio maana akatulia leo. Mechi ya kwanza ile ya 3-2 alikuwa na papara, nikamwambia kijana wangu usiwe na papara, hii mechi ni yako. Hawa hawataki papara, hawa laini. Na Feisal tu alionea huruma, hakutaka. Kuna muda alikuwa kuna movie kabisa za kwenda mbele kwenda kufunga, kuongeza hata magoli matatu manne. Yeye alikuwa anarudi nyuma na tana anapiga pasi za karibu kwa ile heshima tu kwa sababu Yanga wamemlea, lakini ilikuwa angewazibu hata goli mbili au tatu. Yeye mwenyewe alikuwa na uwezo.
Azinyo.
Mpira jana simuangalia au wenyewe vyura wenyewe kuwauliza wenyewe, majibu wanayo kwamba ile mechi ya jana hawakutamba sehemu yote, wamewapa tu ball position, sio wamecheza sana, lakini Azam walidominate na walikuwa na nidhamu ya kukaba. Ya Zaid bin Zaid bin Kazumari alikamata dimba kama kawaida pale, akamficha Mudathiri Yaya na Stefan Aziz Ki pale. Kulikuwa na dogo fulani yule alitoka Azam, sio anaitwa nani, Mutasigwa sijui, alafu na Mandoza kama kawaida, Kevin Mandoza, yule tunaita Kevin Mandoza, nyuma kama kawaida alikaa na Manyama. Wakaweza kunini kumasta ule mfumo wao, na kweli na ukiangalia alikuwa Azam kila wakipokonywa mpira Nyuma utawakuta 9, utawakuta 8. Pale mbele wanambakisha mtu mmoja. Kwa hiyo walimaster ile na kweli Yanga hakupata kuweza kupiga penetration pass wakawini.
Wanakuambia kwamba Young Africans wana mchezo mgumu mbele yao dhidi ya Mamelodi Sundowns mechi ya kimataifa. Hiyo ndio imepelekea Yanga wasionyeshe ule ubora wao, kwa sababu Mamelodi walikuwa jukwaani wanawasoma Yanga. Imeonyesha walifanya hivyo kuziba makucha, yani kuficha makucha mradi wasije mboni zao zikasomwa, na ndio maana Azam pia alipata urahisi na Pacome kuonyesha kama kuumia hivi.
Ngoja nikwambie kitu. Kama Mamelodi Sundowns kutaka kuwafanyaje, kuwasoma hao Yanga, klipu zipo kibao za Yanga, wamecheza na Belouizdad, wamecheza na nani, mechi nyingi wamecheza. Kwa hiyo isiwe kwamba wao wamefanya vile, yule wakufanya zile ndio mbinu zao za mwisho. Ile ndio mbinu walioitumia na wamekandikwa. Lakini kwamba kusema kwamba eti Mamelodi ndio wanasoma eti Yanga jana wameficha, no. Kama kuwasoma washawasoma siku nyingi, tangu wanacheza na Al Ahly, wanacheza na hiyo mechi na Belouizdad, washawasoma siku nyingi na video zipo. Kwa hiyo hii haina no doubt, kama akihitaji kuwakanda watakandwa kama kawaida. Hiyo sio sababu, hata wasipowasoma Mamelodi Sundowns akiingia wanaweza kusoma mchezo mule mule ndani na wakaweza kubadilisha mashambulizi na wakaweza kuwadhibiti hao nini hawa waitwaje hawa Young Africa, kwa sababu ukiangalia kikosi kile kile kimeenda kombe la AFCON. Hivi kwenda AFCON kule unaweza kuzisoma timu za taifa, lakini wamefika wapi? Robo finali, mfumo uliocheza. Kwa hiyo hiyo kitu sio ya nini kusema kwamba Yanga wameficha mfumo eti kisa kuto kusomwa. Kama kawaida watatwanga Mamelodi Sundowns na mimi siku hiyo mimi kabisa masuala ya uzalendo sina. Mimi nitakuwa Mamelodi Sundowns, nitanunua jezi yangu kama kawaida, nitaingia nitatimba kama kawaida pale Taifa, nitashabikia Mamelodi Sundowns. Kila mmoja afe na chake.
Bora furaha ilikuwaje kwa upande wako, lakini bi mkubwa baada ya mchezo kumalizika na Feitoto kutia kambani?
Alimpigia simu, furaha ilikuwa kubwa na akampongeza, na kama kawaida mwenyewe nilikuwa na furaha, nilitabiri zile goli na zimekuwa vile vile, na niliwaambia kwa sababu tushapiga kitabu chetu na tukajua chuma mbili zinaingia, na kama kawaida kijana wangu kaeka. Kwa hiyo kila kitu kimeenda vizuri, hakuna tatizo.
Feitoto ndani ya Azam mambo mazuri, lakini Prince Dube mchezaji mwingine wa Azam huyo, striker fundi kweli kweli. Hii mpaka sasa hivi mambo ndivyo sivyo ndani ya Azam.
Dube jana aliwekewa mabodyguard wale na watu wa Yanga, wamemkodishia mpaka mabodyguard. Baada ya kukodisha mabodyguard ndani ya uwanja kukaba Faisal, wamekodisha bodyguard Dube kwenda kule, kwenda kukabwa juu kule, kwenda kwenye nini, kwenye benchi. Kilichotokea ile Dube yeye ana mapenzi na Yanga. Na wala watu wa Simba
Sio Simba kama ambavyo
wasijisumbue tu, wala tumtaki pia. Hata kuja kucheza wapi bwana? Sisi tunataka Fiston Kalala Mayele, watu wa kasi. Sisi tunataka watu wa kufunga, tutaki wakina Dube. Dube ni mchezaji wa kawaida tu. Dube mwenyewe anaweza kashindwa hata na Clatous Chota Chama ambaye ana magoli mingi kushinda hata Prince Dube. Kwa hiyo mimi kwangu kawaida tu Dube ni kama Kibu Dennis tu. Tena Kibu Dennis pia ana ubora kuliko hata huyo Dube. Wamecheza msimu ule na Kibu Dennis alikuwa na goli nyingi. Kwa kwangu mimi tu hao wamemletea mabodyguard, waendelee tu kumlinda, wamsajili, alafu aje aingie tuone kama huyo Dube ataonyesha makali yake kama alivyokuwa Azam.
unataka kusema kwamba Dube anashawishiwa na Young Africans.
So kushawishiwa ndo anataka kwenda huko, kushawishiwa vipi babu? Huwa anataka kwenda huko. Hakuna cha kushawishiwa.
Simba itaki. Simba ndio imepeleka ofa kama Azam.
Tumepeleka tu ofa, yeye naona aonekana tu mapepe mingi, anataka Yanga. Na meneja yake tuliongea naye kabisa, anaonekana meneja anaambia kabisa yule moyo wake uko Yanga. Kwa hiyo watu wasifiche tu, yule yuko Yanga, ataenda Yanga, Simba tuta canceling, Al Hilal watamtaka wamchukue. Kama Yanga ataeka dau baridi, sisi tutatembea mbele, tutatafuta kina Mayele huko ambao wanaotaka kucheza Tanzania na kutaka kufika ma ambition kubwa.
Kumbe Yanga mambo mazuri, ndio maana wachezaji wanaitaka kama Dube.
Kila mchezaji ana maono yake. Kwani hawa kina nani, wakina Pau Marijobe na kuna kina nani, hakuna mchezaji asiyetaka kuja kucheza Simba. Pacome mwenyewe akiwekewa dawa anataka kuja Simba. Kwani kabla Yanga anataka kuja Simba?
Mbona Dube anaikataza sasa Simba anaitaka Yanga?
Anaikataa wapi tu? Ni zile nini, ajua kabisa mimi nikija nitaka ubao. Sasa wewe hivi kweli unaweza kukataa timu afu ukienda wajua kabisa mimi nacheza nafasi ipo. Yule akija aona ataka benchi. Ndio maana kaikataa. Ataenda kule jua kule mna kitu, kuna gwedegwede sijui gudugudu lile ndio atacheza. Lakini ile gudugudu kwa Prince Dube naweza kacheza. Lakini kwa gudugudu haliwezi likasema limweke nje Prince Dube, lakini gudugudu likija Simba haliwezi kucheza.
Wanakuambia Prince Dube na kinachoendelea dhidi ya Azam ni kama Yanga wanafanya malipizi kwa kile ambacho kilifanyika kwa Feitoto na Yanga. Nakwambia Yanga wanafanya malipizi.
Sasa wao wametoa lulu, wao wachukua shedini bati.
Yaani wao wametoa dhahabu alafu warudisha bati. Bana lile Prince Dube si bati tu lile.
Utakusema thamani ya Feitoto ni kubwa kuliko ya Dube.
Ah, wewe Feitoto wewe ndugu yangu mchezaji wa bilioni 1 mwenyewe Manara mwenyewe alisema tu mchezaji huu mkimtaka nani Faisal Salum mtamuuza kwa bilioni 3. Wewe ni nani ukatae? Manara mwenyewe msemaji wa taifa kasema ukimtaka Faisal bilioni 3. Alafu wewe nani umfananishe na Dube milioni 700? Tena hiyo 700 imetajwa tu kwa sababu Azamu kuwakomoa wale nini? Kwa sababu ukienda kwenye gulio ukiwa mshamba mshamba ukija kuja ukionekana kutoka milimani lazima nguo shilingi 3000 utauzwa 15,000. Ndio alivyofanywa Yanga. Akaambiwa milioni 700, kumbe mchezaji thamani yake milioni 200. Chasame pia na afadhali.
Bado neno lako la mwisho zinyo ni lipi?
Leo la mwisho wana Simba tuombe dua na tujitahidi kuomba sana kuiombea timu yetu, tukate tiketi tuingie mechi na Simba hiyo, tunamuua Lale mapema, tunakula chuma nne tena tunaenda Zanzibar hapa nyumbani. Oh, kisomo kama chote, yani kutapigwa kunuti hapo, kunuti 550.
Zanzibar mnafanya.
Yani ile kunuti inasoma 550 na nazi zile zitavunjwa sana mpaka yani ile wiki nzima mpaka ikifika siku ya game. Mimi naona hata zile kunuti za tafuta sehemu yani za kukaa, yani kwa sababu ule uwanja wote umejaa kunuti. Yani wale Waarabu si wajua kunuti, ile kunuti itawageukia wao. Yaani watakula za kutosha. Yaani hapa tunaanza Zanzibar afu tukija tutaja nayo yani. Yaani ile kunuti tunakuja nayo kwenye bahari yani. Tunaitembeza tu ile kunuti mwanzo mwisho mpaka tukifika taifa wachezaji, kwa sababu wewe huoni, wewe hutumii akili kwa nini wachezaji wapelekwa kule? Waambiwa bana wake zenu wageni bana, wiki mbili nzima hapa hakuna kugusana. Yaani tunaingia kambini hapa watu wote waoge nini, kunapigwa kunuti mwanzo mwisho. Ukija Waarabu wale tunaingia na kunuti tu. Hamna majini, hamna nini. Sisi tutembee na majini, sisi tumuomba Mungu, tupiga kunuti kama kawaida, tunaingia, tunampa mtu chuma nne, alafu kama kawaida Jumamosi napiga uzi wangu wa Mamelodi naingia hapa nashangilia nampiga mtu goli 5.
Bwana shukrani.
Alafu Mamelodi akiingia hapo beki zao zote zitavaa vitambara. So na mazoezi wamevaa vitambara. Pale tunamwacha gudugudu, gwede gwede, alafu anapigana nani na Mvala, Tobi Mvala pale nyuma anasimama na mkuu wa kazi pale. Alafu ule kipa Mamelodi anafungwa kitambara, lakini hatutoka na hata goli moja wa Yanga.
Bwana shukrani.
Shukrani.